Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwapongeza kama waliofanya wenzangu waliosema kabla yangu, na sija itasema kwamba tumepata hati safi, na nimesema mara nyingi, narudia kupongeza halmashauri zote za mkoa wa Mtwara sababu halmashauri zote 9 zimepata hati safi. Halmashauri ni mikoa minne tu ambayo imepata hati safi kwa maana ya halmashauri zake zote katika mkoa kupata hati safi. Kwa hiyo Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze kazi mnaifanya katika awamu ya kwanza. Pongezi zangu tumezitoa kuhusu swala la hati safi. Lakini ukiangalia swala la hati safi au kupitia mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anakagua shughuli mbalimbali katika maeneo yetu ya utendaji katika mamlaka hizi za serikali za mitaa. Na katika hilo mojawapo jambo analifanya kwa weledi mkubwa ni kukagua rasilimali fedha. Fedha hata za serikali kuu zilizokuja kwenye miradi mbalimbali au fedha kwa maana ya makusanyo ya ndani, ambayo pia ni msisitizo wa serikali ya awamu ya sita kwamba lazima tukusanye fedha kutokana na vyanzo vyetu. Na taarifa nilionayo mezani kufikia jana katika bajeti ya kukusanya shilingi bilioni 2 nafikiri nukta nne ya halmashauri ya mji Masasi imekusanya asilimia bilioni 2.2 sawa na asilimia 94.44. Rai yangu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti na kwa waheshimiwa madiwani tulioko hapa, tumebaki na wiki moja ya kazi, tukasukume hilo gurudumu ndani ya wiki hii ikiwezekana, na sisi tupate 100% ya makusanyo kwa maana. Na halmashauri hii au halmashauri ya mji Masasi ni mojawapo ya halmashauri kubwa katika mkoa wa Mtwara. Ningetamani kuona na sisi tunafika 100% ili kunyanyua mkoa mzima wa Mtwara, basi tupindukie 90% kama mkoa katika swala la makusanyo ya ndani. Sambamba na hilo tulikuwa tumejenga wigo kwa sababu tumeongezewa upana wa makusanyo. Kama TAMISEMI tulikuwa tunakusanya takriban bilioni 800, lakini kuanzia mwaka wa fedha 2022/23 tutakuwa tufike trilioni 1 ya makusanyo. Kwa hiyo halmashauri zote 185 nchini zimevutwa zisonge mbele. Kwa hiyo na sisi Masasi hatutabaki nyuma, nafikiri imeongezeka karibia milioni 400 kwenye makusanyo ya mwaka wa fedha ujao. Kwa tutapokwenda kukamilisha kikao hiki kwa ajili ya hoja za CAG, katika vikao vya tujipange vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kwanza tunafikisha 100% ili tujijenga zaidi kufikisha malengo haya ambayo yamewekwa mbele yetu. Sambamba na hilo, kukusanya fedha ni jambo moja, matumizi ni jambo la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye hoja ambazo ziko mbele yetu leo ambazo tutaendelea kuzitolea mwongozo, hoja hizi zinakuhusu Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza la madiwani kwa sababu mlikuwepo wakati hoja hizi tumezitengeneza. Hoja zote 22 ilikuwa ni mwaka wa fedha 2020 2021 ambako tayari tulikuwa tumeingia kwenye majukumu kwa maana ya baraza. Kwa rai yangu nilikuwa naangalia mwaka ule wa 19-20 ilikuwa kuna hoja 21, ingawa zilizokuwepo ilikuwa 21. Tulipoingia sisi tulikuwa na hoja 22. Sasa sina hakika mwaka huu wa nyuma uliopita tulikuwa na hoja ngapi. Lakini hoja yangu ni kwamba kama baraza lazima tusimame imara kuhakikisha kwamba tunapunguza hoja zisizokuwa za lazima. Na haina maana kila wakati kukaa kufuta hoja nyingi, wakati nyingine tungeweza kuziepuka, na hasa kwa kusimamia matumizi mazuri ya fedha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, niahidi kabisa kwamba haya yote, hizi hoja zote nitazishughulikia vizuri kadri iwezekanavyo. Kuna yale mambo sijui ya kutumia mifumo ya TANEP nini, yale yote tumeshajipanga tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwaka ujao wa fedha unaoanza wiki ijayo, basi manunuzi tutakuwa tunafanya kwa kupitia hiyo mifumo. Kwa hiyo na imani hoja za namna hiyo huko mbele ya safari zitakuwa hazijirudii tena, kama ambavyo Mheshimiwa Mnera alikuwa anaongea kwamba hoja zinajirudia sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunapoongea tayari mchakato wa kupata ajira mpya unaendelea. Muda wowote tutarejea watumishi. Yaani kuna watumishi ambao watakuja nadhani wiki ijayo, walimu wengi tu, na bado juzi pia nimepeleka tangazo langu kule sekretarieti ya ajira ambapo tumepewa nafasi 33 Za kuajiri walimu wapya, na imani hata Mheshimiwa Mnera kule sasa kama mkao mzuri, kwa sababu tutakuletea walimu, mjipange kuwapokea na kuwapa ushirikiano.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme kuna jambo ameliongea Mheshimiwa Mnela pale la umuhimu kidogo, ni kama la kushangaza, kama la kituko kidogo, lakini uhalisia ndio uko vile vile. Halmashauri hoja haziwezi kukosekana. Yaani hiyo ni kama tu donda ndugu kwamba vyovyote utavyofanya lazima hoja ziwepo, na hii pengine ndio kwa sababu inaitwa local government. Lakini ziko hoja ambazo sasa tunahitaji wataalamu wazibebe kwenye vikao hivyo vikubwa wanapokwenda, wajaribu kuona kama kuna uwezekano wa kuzifanya sasa zisiwe hoja, kwamba isiwe ni pati ya hoja. Kwa mfano aliotolea mfano kwamba ile hoja ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameelezea vizuri kwamba unatakiwa ukopeshe na ukikopesha udai ulipo, usipokopesha hoja, ukikopesha hujalipwa hoja. Tunayo changamoto kwa sababu inawezekana maafisa maendeleo yetu pengine kuna kitu wanakikosa. Sisi kama madiwani tunao jukumu la kuhakikisha tunasimamia hiyo sekta kwa kushirikiana na mkurugenzi na watendaji wengine wa idara kuona sasa hao wanaboresha yale mazingira ya utendaji kazi ili wapewe watu wahusika kweli, lakini bado kuwajenga kiuwezo wale ambao wanapewa mikopo ili waweze kurejesha, ili tuweze kuwakopesha watu wengine, lakini pia kupunguza hii hoja.